Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Mwijaku ameamua kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Hamisa.
Dada yake huyo.
Baada ya kuona kwamba Hamisa anatukanwa sana mitandaoni, Hamisa anazomewa sana Ya Hamisa anaambiwa lini utapeleka mtoto, anadai bwana mimi siwezi kupeleka kule mtoto komejaa.
Yeah. na watu.
Anasema wengine akasema Hamisa unadanga mna sijui nini, akasema mimi nishamdangia baba yako.
Nadanga mimi ni mdangaji, nimemdangia nani babako?
Nani babako? Naona kwa hiyo watu ni wengi kwa kweli wanamsema Hamisa na watu wengi wanamuonea huruma Hamisa.
Kweli.
Kwamba bwana ni mwanamke ambaye huenda akawa anapitia wakati mgumu sana.
Kweli.
Kipindi kile ambapo imetokea ile story kwamba Mama Diamond ametangaza kwenye redio kwamba Mzee Abdul si baba yake, watu walisema kwamba Tanzania hii kwa sasa hivi naweza nikasema mwanaume pekee watu wakasema kwamba mwanaume pekee ambaye anapitia magumu ni Baba Diamond, Mzee Abdul.
Star labda.
Au sio?
Ungesema star.
Watu wasema Tanzania yote.
Alisema Tanzania yote, lakini kuna watu ndugu yangu unakuta kuna matukio kama hayo kwa sababu hawajulikani, wanalia tu huko. Lakini wanasema Tanzania hii kwa mastaa anayepitia wakati mgumu mzee.
Sasa yule alisema kwa sio kwa mastaa, yeye alisema Tanzania yote.
Okay.
Na Hamisa naweza nikasema pia ni mwanamke ambaye kwa wakati huu anapitia magumu Tanzania yote.
Tuseme ni mdada Hamisa, naweza mimi nikasema hivi ni mdada ambaye matukio ya kupitia vitu vigumu huwa vikomi kwake. Yaani sio mwezi uliopita, sio mwezi toka mwezi tu, yani toka alipokuja Zari mambo yakawa ni hivi.
Mambo ni moto.
Wakawa wanamuongea hivi, za Hamisa. Kwa maana yake yani akipumzika miezi miwili inakuja tukio. Aikai mwezi mmoja inakuja tukio. Kwa maana yake ni mdada ambaye yani itafikia gatoa moyo wako ule roho yake itakuwa chronic sasa tunasema ni imeshakomaa, imeshakuwa sugu. Nasema liwalo na liwe muongee sana.
Sasa Mwijaku ameweza kumpost Hamisa na kusema kwamba siku zote ua lililopo bustanini huwa alifikirii kushindana na ua lenzake. Siku zote ua lililopo bustanini huwa halifikirii kushindana na ua lenzake lililopo jirani.
Sawa sawa.
Anasema yote huchanua. Unahisi negative endapo utakuwa umekataa kutumika kiholela. Kwamba unahisi negative. Yaani unajihisi wewe ni mwenye huzuni.
Una furaha.
Una furaha ni kwa sababu utakuwa umechukua maamuzi ya kukataa kutumika kiholela.
Sawa sawa.
Anasema siku zote watu huacha vitu vyenye thamani kwa sababu wameshindwa kuviafford. Anasema kwamba siku zote watu huacha vitu vyenye thamani kwa sababu wameshindwa kuviafford.
vitu vyenye thamani, Okay.
Kama umefanya makosa hapo awali, inamaanisha kuna nafasi ya kujirekebisha na kuanza upya. Sijui ufunguo wa mafanikio ni upi, ila ufunguo wa kufeli ni kumplease kila mtu na kukubali kuwa mtumwa wa mawazo yake.
Sawa sawa.
Anasema kiwango cha juu cha hekima ni kuishi sana, kwamba ni kuishi. Kwamba kiwango cha juu cha hekima ni kuishi sasa, kupanga ya baadaye na kufaidika na jana yako. Msimamo wako Hamisa umewafunza mabinti kwamba mtu jasiri sio yule anayeogopa lolote, bali ni yule anayeushinda uoga wake, ikiwa ni pamoja na kufanya maamuzi magumu. Naam, maamuzi magumu yenye tija katika maisha yake na wale wanaomzunguka. Niwatakieni Jumatatu njema. Alafu akasema ask Mwijaku strong woman Hamisa Mobetto.
Ni hatari. Bonge la ujumbe.
Anasema unahisi negative kwa sababu umekataa kutumika kiholela. Unajua hata kwenye ujumbe wa jana Alienda kucomment kwa Hamisa Mobetto.
Alienda comment. Okay.
Aliweza kusema kwamba hatumiki mtu kiholela.
Kiholela. Kwa maana yake Anachomaanisha kwamba Hamisa kuna kitu alikuwa anatakiwa atumike ili aendelee kuwa karibu na ile familia au
Unajua wanasemaje kwamba eti Tanasha amekuja kutumika kuzima kiki.
Okay, kwa maana yake walikuwa
Kuna wengine ambao wanasema kwamba Tanasha anatumika tu hovyo kwa sababu yuko cheap.
Kwamba Kuna ujumbe mmoja hapo nimeona kwamba si siri ya mafanikio sijui ni nini, lakini siri ya kufeli maisha nimeona ni kumplease kila mtu, kumfurahisha kila mtu, kwamba na kutumia anavyotaka yeye, kwamba ili yeye afurahie,
Amejirahisisha. Ni kumplease kila mtu. Kubali kuwa mtumwa wa mawazo ya mtu.
Ya mawazo ya mtu. Kwa maana yake anaamini kwa anachomaanisha Mwijaku ni kwamba huwa wanamfika labda Hamisa Mobetto tufanye kina hiki, alafu anakataa.
Alafu Hamisa Mobetto labda anamwambia Mwijaku, Mwijaku anasema hapana, sikubali kutumika.
Anakataa. Wenda maisha ya ndugu yangu mbona changamoto sana. Kwa kaandika ujumbe mmoja makini sana. Unajua sisi tunaona anakuwa watu wanamsifia sana kwamba Ise Mwijaku ni mtu fulani ambaye anatuelimisha sana, si madada, sema tuna vichwa vigumu, ni jamaa fulani ambaye uko makini sana, uko very smart, ni mshikaji ambaye uko mwanaume kweli, yani wanasema mpaka mke wako tunahisi tunamuonea wivu.
Nani?
Nasema jamani, watu hao ni kutoa madada tu wawili wanamsifia Juma nani, Mwijaku anakuwa na post kule Insta story, anaweka zile watu wamemdie wanamsifia zile, yani kwamba wewe ni hatari sana, yani nimejifunza mimi kupitia wewe.
Kama Mwijaku wanasema amepata bahati kuliko wa kwangu.
Kwa sababu kapata.
Lakini hata mimi mke wangu kaka namlisha madini.
Madini gani ya chuma au haya ya nani ya shaba?
Nani?
Madini gani sasa yani?
Namlisha madini sana yani. Hizi mafunzo hapa na pale. Unajua sisi ni watoto tuliolelewa vizuri.
Kumbe madini. Nikajua
Tumekaa na babu zetu wametupa madini.
Nikajua madini yale yenyewe, dhahabu, tanzanite, chuma, ulanga, nini, mkaa.
Tatizo lako wewe waga ujuagi mimi kitu nilicho nacho special. Hadi nitakapoachana na wewe.
Of course Mungu anasema kwamba kila mtu amempa talanta yake. Kwa hiyo mimi naamini, yani kupitia maandiko matakatifu naamini kila mtu ana kipaji. Umeona? Kwa hiyo mimi huwa naamini kila ni hata mtoto nikimwona wewe mtoto ana kipaji chake. Na kila mtu kapewa talanta yake. Maana kuna wengine anazo 3, mwingine 2, 5, 6. Na Mungu wanamwambia siku ya mwisho Mungu atakuuliza wewe nilikupa talanta yako, mbona hukuitumia? Ulikuwa wapi kijana? Ulikuwa wapi? Leta kuni, utapigwa moto. Yaani ishi katika talanta yako. Tafuta talanta yako mpaka ujue. Kama unahisi mimi mbona mimi nahisi napenda penda sana muziki. Ndio hicho hicho, pita kule kule, nenda kaimbe. Kwa hiyo Mwijaku anaamua kusimama na dada yake bega kwa bega, tunasema anamshauri vitu vya msingi, kwamba anaongea maneno ambayo ameyafanya Hamisa amekataa kutumika.
Tunasema yenye tija.
Yenye faida, kwamba maneno haya yakamjenge Hamisa pia na wadada wengine ambao wanapitia situation kama anayopitia Hamisa, kwamba Hamisa ni mdada ambaye anapitia changamoto nyingi, atakaa mwezi mmoja fresh, hii inashuka nyingine tukio, atakaa hivi vizuri, labda Zari hayupo, Tanasha hayupo, Mama Dangote naye kafanya chake, anafanya lake huku, wanamwandama tena nini nini vitu kama vile. Kwa maana yake ameshafikia hatua mpaka atakuja atazoea tu ya mambo, kwa sababu mimi nishakuwa tu kuongelewa hivi hivi, acha niishi.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.